Pesa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru baada ya kufanya mazoezi ya jioni hii ya kusema na kuinuka. Mheshimiwa Alhaji, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Dokta, vyovyote vitatu vyako hivi. Hoteli ya Bwawani umenijibu, lakini tayari nusu karne ishapita. Nusu karne ishapita, jengo lile limekuwa gofu na limekuwa kichaka. Mengine hasemeki.
Mheshimiwa, tupe maelezo mengi sana, jaribu kwenda kwenye, kwa sababu Mheshimiwa, wengi hawajasali la asiri humu na wengi wengine wamepenya penya wameenda wamesali, lakini wengi hawajasali.
Mheshimiwa Mawaziri
Kwa hiyo tujaribu kuwa brief kidogo.
hamna tabu. Hebu tueleze sababu za msingi, kwa sababu gani ZSSF si muda mrefu umesema hapa inawekeza pesa nyingi, kwa nini siwekeze pale Bwawani? Kwa sababu gani za msingi? Lakini la pili, maslahi ya wajumbe wa bodi. Mheshimiwa, bodi A inalipwa pesa fulani, bodi B pesa kidogo, kwa maslahi gani na formula gani? Na zote ni bodi. Lakini la tatu, sheria msajili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria msajili hazina namba 6/2021, taarifa za utekelezaji wa mashirika ya umma haziletwi Baraza la Wawakilishi, tofauti iliyofuta sheria mwaka 2002 iliruhusu taarifa za mashirika ziletwe. Nini kilichojificha?
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena kwamba swala la Bwawani ni swala ambalo lina unyeti sana kutokana na nature ya ule mradi. Bwawani panahitajika kufanyika mambo makubwa ambayo yanahusiana na mazingira mengine, kwa mfano reclamation na kadhalika. Maamuzi yake sio ya kurashi. Lakini pia ametaja nusu karne, nakubali, lakini akumbuke kwamba kuna wakati mkubwa sana ambayo kesi pale ilikuwa iko mahakamani. Again, serikali ilishindwa kutia mkono wakati masuala yalikuwa katika chombo hichi kikubwa cha sheria. Kwa hiyo linahitaji uangalifu sana katika kutoa maamuzi yake. Kwa hiyo serikali hii inafanya vitu sio kwa kukurupuka. Tungeamua kukurupuka tungefanya tu pale, lakini athari yake pengine ingeweza kuja kuwa zaidi kubwa, na pengine leo tungekuwa tunaizungumza vingine. Kwa hiyo lengo bado la serikali lipo na tunatamani kuona ule mradi pale unafanyika ndani ya awamu yetu hii ya 8 tunaendelea.
Samahani Waziri, bado tuna kesi kwenye jambo hilo.
Natumai hakuna, kuna wakati kilikuweko kuna kesi kulikuwa kuna sasa hivi hakuna, lakini bado kuna ile careful thinking ya nini tunafanya.
Okay. Ndo nakumbuka mimi kulikuwa na kesi. Haya.
Lakini nilizungumza pia wanaokuja kwa ajili ya proposal ya Bwawani inabidi sisi tunakaa nao serikali. Jambo la msingi kabisa ni kuangalia maslahi ya serikali kwa kile kitakachokuja kufanyika. Tumefanya negotiation, nilikuwa mwenyekiti wa GNT mimi, lakini hatukupata terms ambazo zilituweka sawa kwa maslahi ya umma. Sasa bora fanya katika usahihi kuliko kufanya kwa kukurupuka alafu ukaja ukapata lawama. Hatuwezi kuitosa nchi. Kwa hiyo tunafanya na tunatamani sana. Mheshimiwa Jaku, kama una wawekezaji endelea kuwaleta, tutakaa nao. Hata wewe mwenyewe locally tunakuruhusu njoo, lakini lazima maslahi ya nchi tuyaweke mbele. Kwa hiyo hilo halina shaka, hatuna tatizo na Bwawani na hatupendi kuiona vile, hata kama sisi tulivyo kama ni serikali tunatamani sana kuiona ile Bwawani ina nourish, na kwa unyeti wa pale pahali tunatamani likifanywa jambo pale lisiwe limekosewa. Iko ni very sensitive area, tunatamani ule ni uso wa Zanzibar. Kwa hiyo lazima tuende kwa uangalifu na kwa tahadhari. Mheshimiwa Jaku, if you are ready, I'm here. Njoo uniambie unataka kufanya nini, tuelekezane, serikali itafanyaje, itapata nini, wananchi watafaidika vipi. Tutakupa mradi, utafanya, usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu. Na unajua Alhaji akisema jambo katika siku 40 unajua wewe kwa mara nyingi la ukweli. Lakini maslahi ya wajumbe wa bodi, Mheshimiwa Taasisi zetu tumezicategorize kulingana na uzito wake, uzalishaji wake na kadhalika. Zinatofautiana. PBZ haiwezi kuwa labda na shirika jingine X, sitaki naja kuyataja. Kwa hiyo tunafanya hivi maslahi na kadhalika yanalingana na kile ambacho kinazalishwa na ile shirika lenyewe. Kwa hiyo haiwezekani ama tuoni kama ni busara kukawa kuna flat rate, kila mmoja anapata maslahi sawa. Kazi ya mashirika mengine ni nzito na zinafanywa, na ndio maana tukaweka categories. Hii atuachie, asitulaumu, kwa sababu hata wafanyakazi categories zinatofautiana. Mwenye degree ya kwanza na weight yake, mwenye na kadhalika, ndio categories za kiserikali. Tunakwenda katika utaratibu huo kutokana na uzito wenyewe. Lakini kwamba taarifa za TIARA haziletwi katika baraza, hili sina uhakika sana. Mheshimiwa Mwenye Mkuu anaweza akanisaidia. Ana kifungu ambacho atakizungumza. Ama tuambie kuna kifungu pengine atatuambia, atatusaidia. Lakini kifungu ambacho kinaeleza kwamba it's mandatory kuleta nini taarifa za TIARA, atuambie, alafu tutajua namna gani tunaisolve. Atusaidie kwenye hili mheshimiwa.
Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub.
Nimemsikia Mheshimiwa Alhaji, lakini nataka kumwambia tu kidogo, mie ni paka biti hatibu, sina uwezo hata kupeleka jiwe pale bwawani. Babangu kacha baskeli na tapedeli haina. Nataka kumueleza mheshimiwa, babangu kacha baskeli tu tapedeli haina.
Mheshimiwa, njoo kwenye hii issue tu. Hebu hiyo.
Hoja mheshimiwa, kesi imekwisha karibu miaka 10 mpaka sasa hivi tupo ndani ya baraza. Na ZSSF unasema ina pesa kuwekeza. Kwa nini siwekeze mradi ule muda mrefu? Lakini kama sivyo, je, serikali nasema hapa inahitaji mapato. Je, uko tayari kulikodisha muda huu mpaka mwekezaji atapozaliwa, atapokuja pale? Vinginevyo serikali inakosesha mapato Alhaji. Je, uko tayari kuja kukodi mtu ile eneo kuwekeza mpaka atapopatikana mwekezaji, atapozaliwa, atapokuja? Lakini la pili, mheshimiwa, roho inachoyo. Mheshimiwa Alhaji, bodi hizi karibu zinafanya kazi moja na wataalamu wake hawa haiko sawa kwa bodi nyingine, haina haja kutaja, ikalipwa kimo hichi. Roho inachoyo, duka lako mheshimiwa linatoka, lango halitoki, roho itakubali? Sijatolewa nyongo, binadamu yote hakubali. Hii mkatafute formula serikali, bodi hizi ziwekwe. Ni bodi zote wafanya kazi tofauti kweli, nafanya kazi, lakini bodi karibu kazi moja inafanya, tena nyingine zinajituma zaidi.
Mheshimiwa Jaku, yaani unataka bodi zote zilipwe sawa across the board?
Ndio maana bodi mheshimiwa, binadamu waangalie kazi wafanya.
Kazi zake tofauti mheshimiwa, umeshaelezwa hapa. Bodi zote, yani bodi zimetofautiana sana mheshimiwa.
Mheshimiwa, mimi sitaki kushinda kitu chako, twende kwenye hoja tatu.
Ni kweli bodi ziko tofauti mheshimiwa, hayo maelezo aliyotoa mheshimiwa waziri yako sahihi tu, ziko tofauti, haiwezekani zilipwe sawa zote, haiwezekani.
Ewa bosi, sheria msajili wa hazina namba 6
Mheshimiwa Waziri,
2021. Kwa nini ripoti ile haiji na ripoti ya zamani ya 2002 serikali ya nini, sheria msajili wa hazina, sheria namba 6 2021,
bado ripoti gani? Kifungu gani? Sheria namba 6 ya kitu gani mheshimiwa?
sheria ya msajili wa hazina mheshimiwa, kifungu namba 6 cha 2021, ripoti yake haiji humu, tofauti ya sheria ya mwaka 2002.
Kifungu
Wataka kumzonga jamaa. Nazungumza Kiswahili wala si Kihindi. Sheria namba 6, ngoja nizungumze kidogo kidogo Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti. Sheria namba 6 ya 2021, sheria msajili wa hazina, kifungu hicho namba 6 cha sheria namba 2021.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Nadhani Mheshimiwa Jaku anakunywa sana,
maji.
la sio maji, yaani zile hoja. Kwanza, sheria ambayo inaizungumza ni sheria namba 1 ya mwaka 2021, na kupitia sheria ile Mheshimiwa, hicho kifungu namba 6 ninachozungumza yeye Ni kazi za hiyo ofisi. Anayozungumza annual report ni kifungu cha 76 ambacho kinasema hizo annual report zitawasilishwa kwa waziri husika, sio baraza. Na sasa yeye anachokizungumza kwa nini haziletwi, ni baraza hili ndilo ambalo liliamua zisiletwe kwa kupitisha sheria hii namba 1 ya mwaka 2021.
Asante sana. Mheshimiwa Jaku.
Mheshimiwa, shikio halikiwi kichwa, huu mwanasheria nami namheshimu.
Kwa tunaendelea Mheshimiwa. Mheshimiwa Profesa Omar.